Ningetaka kuongea kidogo tu kuhusu seneta wa Murang'a ambaye amesema hajui kwa nini alitimuliwa akiwa mwenyekiti wa elimu. Nasema kitu ya kwanza nataka nimkumbushe aliletwa hapa na Kenya Kwanza ama UDA, na baadaye alikataa mambo ya UDA akaenda akaungana na chama ingine ya DCP, na hiyo ndio ilifanya aweze kutemerewa nje. Asante Bwana Spika.
Senator Mundigi, withdraw your last statement. Senator Mundigi, Senator Mundigi, Senator wa Embu, ama nizungumze Kiswahili?
Zungumza Kiswahili Bwana Spika, ndivyo nielewe.
Order. Senator Mundigi, umekosa nidhamu katika matamshi yako ya mwisho. Kwa hivyo na kushurutisha utoe matamshi yale na umwombe msamaha mwenzako Senator Nyutu.
Asante Bwana Spika, nimesema pole kwa seneta wa Murang'a lakini amesikia.
Order, order, order. Order, honorable senators. Senator wa Embu, hivyo sivyo msamaha unavyoombwa. Tafadhali simama tena na uombe msamaha bila kuweka kibwagizo.
Bwana Spika, naomba msamaha wa seneta wa Murang'a lakini anjua alitolewa.
Senator Mundigi, Senator Mundigi, I will refer you to Standing Order 122. And I'm going to read it to you so that should the consequences follow you, you don't have to blame the chair. Standing Order 122, gross disorderly conduct. A senator commits an act of gross disorderly conduct if the senator defies a ruling or direction of the speaker or chairperson of the committee. Senator wa Embu, nikitafsiri hii kanuni ya kudumu kwa Kiswahili ni kwamba senator akipatiwa agizo na speaker na asipolitilia maanani lile agizo, basi atakuwa Senator Fernandi, the chair is speaking. Be attentive. So, Senator wa Embu, nitakupatia muda mwingine wa kuomba msamaha bila kuendeleza mambo ambayo haiingiliani na msamaha. Bila hivyo itabidi ni kuamuru utoke nje ya bunge. Endelea.
Asante Bwana Spika, nimeomba msamaha kwa seneta wa Murang'a.
Asante. Senator Boni.
Thank you, Mr. Speaker.